Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan alisema hivi: wenye viti wote wa Tanzania bara na visiwani, na waagiza kasimamieni fedha ambazo mimi nazipigania usiku na mchana na kuzishusha kwa wananchi ili kupunguza kero zinazowagusa wananchi katika vitongoji vyao, kata zao, vijiji vyao, wilaya zao na mikoa yetu. Ilikuwa ni agizo hili tukiwa na mwenzangu. Kawasimamieni wakurugenzi wa halmashauri za wilaya, mainjinia, madaktari, madaktari wa zahanati, walimu wa shule za msingi na sekondari, ambao fedha hizi zinakwenda moja kwa moja kwenye mwao kuhakikisha zinafanya kazi iliyokusudiwa. Wale ambao mtaona wanakwenda kinyume na maagizo ya serikali, Chama cha Mapinduzi kisiwaonee haya. Hilo ilikuwa na agizo la mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mtu ambaye amepewa milioni 500 ametumia kujenga milioni 200, 300 akala, akasema milioni 300, mimi sio rafiki. Toka tumeingia madarakani na kamati yangu ya siasa hatujafika katika tarafa hii. Habari ambazo tumezipata, baadhi ya watendaji wasioitakia nia njema wilaya yetu wamekimbilia huku kufisadi katika zahanati, vituo vya afya, ujenzi wa sekondari, hata miradi ya busti haifanyiki vizuri. Mimi nakuahidini ndugu zangu, nakuahidi wazazi wangu, watoto wangu, vijana wangu, hao watu tutalala nao mbele. CCM. Kwa hiyo nimekuja hapa ndugu zangu katika hili, naomba, sina cha kuwapa, ila tafanya kazi kwa uadilifu, kwa uaminifu, kwa jasho, kwa mvua, kwa joto, kuhakikisha kwamba wilaya yetu inasonga mbele. CCM oyee! Baada ya kusema ndugu zangu, mimi ni mtoto wenu, mimi nimesema sikuja kuhutubia hapa. Wanasiasa walio wengi wanapenda sana kuhutubia kuanzia asubuhi mpaka jioni, lakini mimi nimesema leo hii nitoe nafasi kwa nyie, chochote utakachokuwa nacho, maoni, ushauri na vitu vingine uviseme hapa kwa pamoja yetu. Yale ambayo tuna uwezo wa kuweza kuyajibu tayajibu. Kama yanahusu serikali, mwenzetu kwa halmashauri hapa atayajibu. Yale ambayo tunaona kwamba tutayachukua na mwenzangu tuyapeleke ngazi ya juu kwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa, tutayachukua na kuyakuwasilisha kule. Lakini mwisho wakati wa kuimarisha chama takuja kusema machache wakati wa kuhitimisha. Lakini nigusie nikasahau, tunao viongozi wetu madiwani, tunaye mbunge wetu. Tusiwapime kwa mabaya tu, tuangalie na mazuri waliyofanya. Amesema mwenzangu, siku zote mtu msafi amevaa suti, akiacha kifungo wazi watamsema sana. Siku zote mchungaji akihubiri akaokoa watu mpaka zikaenda mbinguni, siku moja akiteleza watamsema vibaya. Hivi mazuri yanakuwa hayapo kwa mchungaji? Mazuri yanakuwa hayapo kwa diwani? Mazuri hayapo kwa mbunge wetu? Kwa hiyo tusiangalie mabaya tu, tuangalie mazuri ambayo siku zote huwa ni mengi kuliko mabaya. Lakini baya moja inaweza kufuta mazuri yote. Mimi naomba tunapokwenda kwenye uchaguzi, katika nafasi zote za vitongoji, za madiwani, za ubunge, hebu tuangalie na wenzetu wamefanya nini. Lakini kama kuna viongozi ambao walikuwa hawatimizi wajibu wao, hatuna nafasi nao. CCM oyee! Baada ya kusema hayo, mimi sasa nikae chini niwachie wenzangu niwasikilize na nyinyi mnasemaje. CCM oyee!